Hiyo swali. Na Biblia inasema ya kwamba Mungu ni yule yule jana, leo na hata milele. Yale Mungu aliyoyatenda jana anaweza akayafanya leo. Ile Mungu aliyofanya wakati wa Musa anaweza akaifanya leo. Ile Mungu aliyofanya na mitume inaweza ikafanyika leo. Lakini italingana vile ambavyo tunavyonena mbele za Bwana. Acha nikwambie, Mungu atendi kwa sababu ya kukemea mapepo sana. Na pia shetani akuogopi kwa sababu unamkemea sana. Shetani anaogopa mtu mmoja tu ambaye anayetembea katika utakatifu. Praise the Lord. Mtu mmoja tu ndiye shetani anaogopa, anayetembea katika utakatifu. Hata umkemee aje na anakujua tabia zako, ukimkemea na kuchekelea. Praise the Lord. Lakini ukitembea na utakatifu hahitaji hata kumkemea shetani. Ye mwenyewe atakimbia, atatoroka. Kwa sababu Biblia inasema ya kwamba katika kitabu cha Yakobo 4:7, mtiini Mungu, mpigeni shetani naye atawakimbia. Shetani anapingwa kwa kutii Mungu. Na Mungu naye anataka tukawe watakatifu. Biblia inatuambia kwamba iweni watakatifu jinsi vile Baba yenu alivyo mtakatifu. Praise the Lord. Kwa sababu Mungu wenu anataka mkawe watakatifu. Tuache uovu. Tuache kuwazia watu mabaya. Acha tukafanya amani na kila mtu. Tukawe na amani na kila mtu. Hata kama mtu amekukosea, usiwe mtu wa kulaani. Praise the Lord. Kwa sababu ni Mungu anasema vinywa vyetu visiwe vya kulaani bali viwe vya kubariki. Tukuwe tu watu wa kuombea.